Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, pamoja na magumu wanayoyapitia raia wa DRC waonesha mshikamano. Takriban watu milioni 8 wanakabiliwa na njaa Amerika ya Kati na kuhitaji msaada. Leo katika mashinani tutasikia kutoka kwa mzazi ambaye mwanaye amerejea shule muhula huu nchini Kenya. Karibu. Ni Jumatano ya Februari 24 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile kupitia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ikiwa leo ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA inapatia nchi wanachama wa umoja huo hali halisi ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, raia nchini humo licha ya machungu wanayoyapitia na madhila yanayowakabili wameendelea kuonesha mshikamano wa ajabu baina yao ili angalau kupunguza machungu wakati jamii ya kimataifa ikihaha kuwanusuru. Taarifa ya John Kibego inaeleza zaidi.
Pembezoni kidogo ya msitu mkubwa katika eneo la Kalunguta jimboni Kivu Kaskazini, Bwana Katembo na wenzake wanashirikiana kujenga nyumba ya miti katika eneo walilopewa na wenyeji.
Sikuyuaka ve wanagombana kama ni banani. Na usie tu tulikuyaka na weko naoa kule watu sana na tukafika huku.
Katembo aliyekimbia makazi yake bila chochote. Akiwa amefurushwa yeye na familia yake, analazimika kujenga maisha mapya. Kwa kushirikiana wanajengana nyumba na leo ni zamu yake Katembo.
Kuteseka tu kupata cha kukula ni kugumu, kwa kulala hakuna. Sie bote bengine tulibakutanishaka huku na tuku biko natusaidia sie wakimbizi, sasa tupatia na maparsele kabisa pale ni usalama. Tuko watu 10 tuko nasaidiana mwi quartier. Tunamaliza nyumba mumoya moya, kisha tena tunahamia kumwingine na mwingine na mwingine hivi hivi. Leo viko ubwa kumwangu.
Janini ni mjane ambaye analea watoto wake 8. Anawekeza nguvu zake zote kwao kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, anasema.
Na kwetu tu ni mamugine na iko karibu karibu tu, niko na matumaini ya kurudia kwenye nilikuwaka. Sasa nyumba hakuna, mamangu ashaka kufa na bwanangu anakufa na shaka kufa, nikakuwa nashindwa kukimbia na watoto. Nao watoto njo wale tu hali yabo tu wanachekachekaka na kucheza, habana muhuruma huruma sana juu tu kikisa kucha mbwe tumelamuki. Ninapenda basome masomo juu masiku ya kesho itawapatia maisha, banaweza kuendelea. Watoto banafurahia senye watu wanafika pale, usikuwe chuki. Ile njo maisha yenye ninapenda wa. Sasa huku nastukia uone chenye unawapatia cha kukula, utabasomesha namna gani banakulomba franga.
Kwa mujibu wa OCHA, inakadiriwa kuwa katika mwaka huu 2021 kufikia watu milioni 19.6 watahitaji msaada wa kibinadamu nchini DRC.
Mafanikio ya miongo kadhaa ya mgao wa chakula shuleni yaliyolenga watoto walio hatarini na wasio na uwezo wa kupata mlo bora yako hatarini kutumbukia nyongo kutokana na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19, imesema ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa hii leo huko Roma, Italia, ikimulika hali ya mpango wa mlo shuleni duniani SOSFW. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Nchini Madagaskar, wafanyakazi wakiwa katika shamba la mazao yanayotumiwa shuleni, huku wengine wakisagisha mihogo hiyo ambayo hupikwa na kupatiwa watoto shuleni. WFP katika ripoti yake ya leo inasema duniani kote COVID-19 ilipora watoto milioni 370 haki ya kupata mlo shuleni kwa kuwa shule zilifungwa. Na sasa WFP inataka hatua za dharura kurejesha huduma hiyo kama ilivyokuwa inatolewa kabla ya COVID-19 na kupanua zaidi ili kufikia watoto wengine milioni 73 ambao walikuwa hawafikiwi na mpango wa mlo shuleni kabla ya janga la korona kuibuka. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa WFP David Beasley amesema mpango wa mgao wa mlo shuleni umeleta mabadiliko makubwa. Huo mlo mmoja kwa siku ni sababu kwa watoto wenye njaa kutaka kwenda shuleni. Hali kadhalika ni kichocheo kizuri cha kuhakikisha watarejea shuleni hata vizuizi vya kufungwa shule vitakapoondolewa. Tunahitaji programu kama hizi zianze tena na ziwe bora zaidi kuliko awali, na hatimaye tuondokane na COVID-19 kuvuruga mustakabali wa mamilioni ya watoto walio hatarini sehemu mbalimbali duniani.
Mwaka 2021 WFP inasema itajenga ubia kusaidia serikali kuimarisha mipango ya mgao wa mlo shuleni. Kati ya mwaka 2013 na 2020 idadi ya watoto waliopata mlo shuleni iliongezeka duniani kote kwa asilimia 9, na katika nchi zilizo na kipato cha chini ongezeko lilikuwa asilimia 36, kwa kuwa serikali zilipanua wigo wa miradi hiyo na kufanya mgao wa chakula shuleni kuwa mradi wa kina zaidi wa hifadhi ya kijamii duniani. Tafiti zimeonyesha kuwa kwa maisha ya mtoto kutoka familia maskini, mlo shuleni unaweza kuwa na mchango mkubwa, na kwa watoto wa kike manufaa hayo ni dhahiri zaidi kwa kuwa wanabakia shuleni muda mrefu, viwango vya ndoa katika umri mdogo vinapungua, hali kadhalika ujauzito katika umri mdogo. Ripoti ya WFP inasema kuwa mpango wa mlo shuleni unapotumia mazao yanayolimwa kwenye jamii husika huchochea uchumi wa jamii, huongeza mahitaji ya milo tofauti, mlo wenye lishe na kuweka hakikisho la soko na kusaidia kilimo cha eneo husika na kuimarisha mifumo ya chakula ya jamii. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mipango ya mlo shuleni huleta faida kubwa ya hadi dola 9 kwa kila dola moja inayowekezwa kwenye mradi huo. Hali kadhalika hutoa fursa ya ajira, ambapo kwa mujibu wa WFP ajira mpya 1668 huanzishwa kwa kila watoto 100,000 wanaolishwa chakula shuleni.
Punde katika mashinani tutasikia hisia za mzazi ambaye mwanaye amerejea shule katika mazingira ya sasa ya COVID-19. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Janga la njaa limeongezeka karibu mara 4 katika miaka miwili iliyopita nchini El Salvador, Guatemala, Honduras na Nicaragua na kuacha takriban watu milioni 8 katika eneo hilo la Amerika ya Kati wakihitaji msaada mwaka huu wa 2021, limesema shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula WFP. Maelezo kamili anayo Jason Nyakundi.
Kwa mujibu wa WFP, njaa imetokana na mgogoro wa kiuchumi uliochangiwa na janga la corona au COVID-19 na miaka ya majanga mengine ya mabadiliko ya tabia nchi yakiwemo mafuriko na vimbunga. Hali hii ni mbaya zaidi nchini Honduras ambako kuna idadi kubwa ya watu wanaohitaji msaada wa dharura wa chakula. Miongoni mwao ni mhamiaji Malin na mumewe ambao walipoteza kazi zao sababu ya COVID-19 na kulazimika kuwa vibarua wa siku mjini Saint Barbara. Lakini kimbunga Iota kilipopiga Amerika ya Kati Novemba mwaka jana, hata hivyo vibarua vya siku vikaota nyasi. Sasa wamelazimika kukusanya vipande vya mabati kuukuu na kuuza wakipata senti 8 za Kimarekani kwa siku ili wanunue chakula cha watoto wao wane, na ikishindikana wanageukia kuchuma mimea ya porini kama yaba mora kwa mbadala kwa mlo. Kwa uchungu mkubwa, anasema.
Por eso habíamos decidido irlo, porque queríamos terminar la casa, comprarle algo mejor a los niños, comprarles cama, tener un buen trabajo, pues una vida diferente.
Kukipatikana hata chakula kidogo tu cha kuwatosheleza watoto, basi inakuwa ni kwa ajili yao, hata kama sisi tutalala njaa. Unajua kwamba kama mzazi, cha msingi ni watoto kula kuliko sisi.
Pero cuando íbamos, lastimosamente no pudimos pasar.
Malin na mumewe walijaribu kukimbia na watoto wao kama maelfu ya watu wengine ili kwenda kusaka mustakabali bora nchi jirani, lakini ndoto zao zilizima pale waliporejeshwa mpakani. Watu milioni 6.8 wamepoteza kila kitu kutokana na vimbunga na ajira zimetoweka sababu ya COVID-19. Mkombozi wao pekee aliyesalia ni WFP. Miguel Barreto ni mkurugenzi wa kanda hiyo ya WFP.
According to our surveys, now 15% of the people are thinking to migrate.
Kwa mujibu wa utafiti wetu, sasa asilimia 15 ya watu wanafikiria kuhama, na tukilinganisha na idadi ya mwaka 2018 ilikuwa asilimia 8 tu, na tukilinganisha katika nchi moja kama Honduras, nchini humo asilimia 17 ya watu wanafikiria kuhama sababu ya mgogoro huu.
If we compare that figures with 2018, in 2018 were just 8%. And if we compare just one country like Honduras, in Honduras, 17% of the people are thinking now in migrate because of this Crisis.
Hivyo WFP iko tayari kuendelea kuzisaidia nchi hizi.
So WFP is ready to continue helping governments.
Tunapanga kuwafikia watu milioni 2.6 mwaka huu 2021 na tunahitaji dola milioni 46 kuziba pengo hilo.
We are planning to reach 2.6 million in 2021, and we need $46 million to cover that gap.
WFP imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia juhudi za shirika hilo Amerika ya Kati ili liweze kufikisha msaada wa dharura wa chakula cha kuokoa maisha.
Na sasa katika mashinani tuungane na Philip Ochieng ambaye mwanaye amerejea shule baada ya kufunga kwa muda mrefu kufuatia mlipuko wa COVID-19.
Angera kwa sahii nimebakisha watoto wawili. Wakati watoto walifungua, niliona vile walikuwa wamepanga viti zao, the distance ambayo serikali inataka kiafya ilikuwa sawa, ambapo saizi naweza nikasema niko relieved kwa sababu najua mtoto yuko mahali fulani, sio wakati ule wa pandemic ambapo walikuwa nyumbani, haungejua mtoto ameshakimbia ameenda wapi, unadhani yuko kwa nyumba na kumbe wameshaenda kwa majirani wengine na hujui hali halisi ya hiyo nyumba. Sasa sahii niko sawa na vile wako shule, najua wako salama. Kwa wale wazazi ambao hawajapeleka watoto wao shuleni kwa muda huu, ningependa kuwahimiza wapeleke watoto shule ili hata kielimu tuone jinsi ambavyo tunaweza tukakimbizana na hii time yenye imebaki, watoto wao wasirudi nyuma.
Shukran Philip Ochieng kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.